Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine hii hapa tunakutana hapa katika dawati letu zuri kabisa hili hapa napokusogezea vichwa hivi hapa vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo Jumatatu ya tarehe 25 mwezi huu hapa wa pili mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Kama ndo siku ya kwanza leo unaingia hapa basi nikupe maelekezo mawili matatu kuweza kujiunga na channel yako hii hapa. Kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kuibonyeza ili hapo neno na kuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa. Mpenzi mtazamaji, unakuwa unapokea vichwa hivi hapa vya habari kila siku asubuhi na mapema hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, karibu sana na kama kawaida mi huwa naanza na magazeti ya michezo pamoja na burudani, lakini magazeti ya leo yana habari nyingi nyingi za kusikitisha mpenzi mtazamaji, kutokana na ajali nyingi zilizotokea ndani ya masaa tu kadhaa. Unaambiwa ajali za serikali mpenzi mtazamaji, ajali za kusikitisha sana mpenzi mtazamaji. Basi mimi nianze juu kabisa hapa mpenzi mtazamaji, na gazeti gani ambayo leo ni la kwanza ambayo mimi nianze nalo kukuletea hapa mpenzi mtazamaji, ingawa najua mpenzi mtazamaji basi ngoja nianze na gazeti hili hapa la michezo. Gazeti la michezo, gazeti ambalo liko juu kabisa hapa ni gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa Mwanaspoti, kumradhi mpenzi mtazamaji, Mwanaspoti ndio liko juu hapa, lakini tunaweza tukaanza pia na la udaku ambayo ni la Ijumaa Weekenda. Ijumaa Weekenda wenyewe waga Jumatatu hii wanakuwa wanaleta habari zao nzuri tu mpenzi mtazamaji. Basi tuanze na hili hapa, wanakuambia aliyezaa na Godzilla aibuka anena, anakuambia Mdee achiwa atakiwa tena polisi, anakuambia mastaa marehemu wazua gumzo pabu ya Uwoya. Chini wanakuambia mama bintie waliopigwa risasi da undani waanikwa, wanakuambia tukio la acha simanzi. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia tuzo hizi hapa za sinema zetu ambaye ilivyowaliza mastaa Bongo. Wanakuambia Ruby asimamisha ukumbi, wanakuambia aliyepasuliwa kichwa baada ya mguu, anakuambia milioni 100 za mtesa. Pia nakuambia azimia mara kwa mara angukie amwangukia JPM. Gazeti la Mwanaspoti wanakuambia Aussems za hela kazi ipo hapa tu. Wanakuambia kwa Yanga mbona tako tabu mbona tabu iko pale pale. Makambo aacha shangwe na Mungo rekodi yavunjwa. Anakuambia Shaka aomba po kwa Emery, anakuambia cheka jamani, maisha ya jela si mchezo. Wanakuambia Kagere aliamsha mapema Simba. Mwanaspoti katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia mwacheni, anakuambia Wise amkiingia kifua, Sari ahoji mbona uhai, anakuambia haguswi. Gazeti la Bingwa wanakuambia Kagere azidi kuwapa kiburi Simba, Mo Dewji aweka historia Simba, wanakuambia Yanga Shabash, anakuambia yaitungia Namungo FC yaitungua Namungo FC 1-0. Kombe la ASFC ya NASA bonge la Mido, wauliza kituo kinachofuata. Umeona katika ukurasa wa nyuma hapo nakwambia wametulizwa ni Liverpool ya kwa kisiki kwa Man United, Arsenal 2-0. Twende katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, nakwambia wauza nyama kugoma leo, mtaka ampiga stop DC kufyeka mahindi. Pia nakwambia Yanga yavunja mwiko tena, nakwambia Mdee aweka msimamo mzito polisi, afungua kitu afunguka kila kitu alichohojiwa, ataka wamrudishie simu yake. Anakwambia ajali nyingine yashtua taifa. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Yanga yavunja mwiko tena, klabu Afrika zambapatikia Aussems. Haya, Tanzanite wanakuambia daraja jipya kuingiza bilioni 117.
Wanakwambia ndoo 266 zenye sampuli 883 za madini ya dhahabu za kamatwa. Wanakwambia mkuu wa shule matatani kwa kumbaka mjukuu wake shambani. Majaliwa tutatekeleza ahadi zilizoahidiwa na rais. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Yanga yatinga robo fainali, yaipiga Namungo 1-0. Gazeti la Nipashe wanakwambia baba afurahia mwanaye kufungwa kwa miaka 30. Wanakwambia vifo 25, ajali 7 miezi 9, magari ya serikali nyingine yaua 9, gari latumbukia mtoni. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Wanakwambia ndoo 226 za naswa sampuli dhahabu. Wanakwambia kiama waliojimilikisha mali za NMC, anakwambia cha karibia. Ukurasa wa nyuma anakwambia Yanga yatinga robo fainali FA au Sems zamu ya Lipuli kufia Samora. Tena katika gazeti jingine la Uhuru anakuambia CCM yatoa onyo lingine zito kwa wanaojipangia safu uchaguzi ujao. Wanasema TANESCO yaelezea sababu ya kukatika umeme. Hapa pia wanakuambia fainali za AFCON, anakuambia U17 kujaza noti wa Tanzania. Wageni 1000 wanatarajiwa kutua nchini na kuingiza mabilioni kwenye mzunguko wa fedha. Wafanyabiashara wajiweka sawa. Wadau wamshukuru JPM kwa kuziunga mkono, wakisema bila serikali yake fursa hizo zingeishia Afrika Kusini ambao nao walipambana kuziandaa. Wanakuambia kilichojificha ajali iliyoua 9 mtoni. Wanakuambia katika ukurasa wa nyuma, Makambo aipeleka Yanga robo fainali kiwango cha Mkuna Amuneki. Samata afunda Serengeti Boys. Twende katika gazeti la Habari Leo, wanakuambia Zambi aeleza fursa lukuki za uwekezaji mkoani Lindi. Serikali yapata pigo la tena la ajali. Nakwambia Samia awa mkali mimba za utotoni. Wafanyakazi 9 wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo Makazi wapoteza maisha Ifakara. Anakwambia Makambo aivusha Yanga FA. Majaliwa ahadi za JPM kutimia 90% ifikapo 2020. Mpenzi mtazamaji, gazeti mpenzi mtazamaji la Habari Leo, Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma, wanakuambia Makambo aivusha Yanga FA. Pia katika chini hapo anakuambia Aussems asema kazi bado ni ngumu. Twende katika gazeti la Raia Mwema. Raia Mwema anakuambia Chadema kimya kimya, kimya kimya nchi nzima. Wanakuambia TAKUKURU yatoa onyo, muda sasa unazungumza kwa zana, kauli bai. Anakuambia wasomi wanaokatisha tamaa vijana. Anakuambia kesi ya mstaafu Afrika Mashariki yazalisha watetezi na mawakili bubu. Ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa wanakuambia muda unazungumza kwa zana, called by. Gazeti la Jiji wanakuambia majonzi kwa taifa, ajali za ua watu 27, 28 ndani ya saa 72. Pia nakwambia tuzo za wasanii 2019 zaibua taharuki. Majaliwa tutatekeleza kwa zaidi ya 90% ahadi za rais ifikapo 2020. Simba Yanga za mponza Pujim Azam anakwambia Yanga yatembeza kichapo Lindi. Haya, gazeti la Mwananchi wanakwambia ajali gari za serikali za ua watumishi 22 ni ndani ya miezi 9 baada ya wengine 8 kufariki Morogoro juzi. Anakwambia polisi yaonya wanafunzi aliyetoweka. Wanasema Rais Korea amfuata Trump kwa treni yenye silaha. Anakwambia wakurugenzi wa Mtibua Majaliwa. Haya, katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia wadau wafunguka kufukuza ya makocha Azam FC, Makambo aituliza Namungo. Gazeti hili hapa la Mtanzania wanakuambia jinsi wafanyakazi 9 ardhi walivyopoteza maisha. DC aeleza dereva alivyosababisha gari kutumbukia mtoni. Wanakuambia Halima Mdee aachiwa kwa dhamana polisi. Kimeta chaua watu 5, ng'ombe 21 Kilimanjaro. Haya, ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Makambo aipeleka Yanga robo fainali shirikisho, Simba watinga Iringa kibabe. Gazeti hili hapa la Majira wanakuambia Chanzo cha ajali watumishi 9 chatajwa. Sampuli za madini za kamatwa Mwanza. Anakwambia ni 883 zilizokuwa kwenye ndoo 226. Mkuu wa mkoa wa Mwanza aingiwa na wasiwasi, azishikilia hadi kitakapoeleweka. Kesi ya mimba ya mtisha makamu wa rais. DC Meatu apigwa marufuku kufyeka mashamba. Polisi wamng'ang'ania mbunge Halima Mdee. Gazeti la Fahari Yetu wanakuambia vijana Chadema waratibu maandamano nchi nzima. Benson Kigaila atajwa kuhusika kuhamasisha waungana vijana wote wa vyama vya upinzani. Majaliwa ifikapo 2020 ahadi zote zilizoahidiwa na rais zitakuwa zimetekeleza kwa zaidi ya asilimia 90. Matola natambua ugumu wa Simba, tutapandana. Zahera aidai Yanga bilioni 4.6 za mishahara. Nakwambia Yanga yatinga robo fainali katika shirikisho. Hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku ya leo Jumatatu hii hapa ya tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2019. Tukutane kesho tena asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa, na nikutakie siku njema.